Ya uchaguzi kwamba saa 12 ndio mwisho. Niwashukuru, hilo la kwanza. Lakini la pili, sina maneno mengi. Wasemaji wakuu ni nani? Wagombea, si ndio? Nani anze? Dokta, karibu kwa ajili ya muda. Hebu msafi. Asante. Karibu Mheshimiwa Mbunge.
Mwenyezi Mungu mwingi wa roho kutuwezesha kuwa hapa leo. Najua watu wengi walikuwa na shughuli za kufanya, lakini waliona kuzindua kampeni hii ya ndugu yetu Baraka ni jambo muhimu zaidi sana. Lakini pia Olturoto niwashukuru. Olturoto, kata Olturoto, kama mnakumbuka siku ile nilikuwa naongea nikawatania Lembulung, au mnasahau? Ile imepelekea nikapata kura nyingi sana. Kwa hiyo nawapenda. Ndugu zangu ni Olturoto, leo nilikuwa Oldonyo kwa mama yangu mzazi walikuwa watano. Wote wamefariki, akiwepo mama yangu mzazi, lakini aliyebaki ambaye amenisaidia kusoma shule ndiye alifariki juzi, wa mwisho kabisa. Kwa wale watu wote watano wamefariki. Kwa hiyo nilikuwa huko, lakini nilipokumbuka Baraka, nikakimbia, huwezi kuamini, lakini nikashukuru Mungu nimewahi kushiriki pamoja uzinduzi huu. Baraka ni kijana wetu mwema sana. Nishukuru pia Elias. Elias nilimpendekeza awe campaign manager wangu. Elias ni simama tu watu wakuone. Elias huyu mtu ni mwema sana. Mimi sijawahi kuona mtu mwema kama huyu. Ana roho nzuri, anajitolea. Mimi nilikuwa namfahamu baba yake. Mwaka 90 nilipokuwa kuanza kazi Dodoma, kufanya kazi katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, baba yake Elias alinipa chumba cha kulala bure, nyumba bure. Na nikamuuliza yule mzee, nitafanyaje niwe tajiri? Maana hakuna kitu kibaya kama umaskini. Yule mzee akaniambia, wewe bwana, wewe fanya kazi kwa bidii na umwamini Mungu. Sijui hata Elias ulikuwa wapi kipindi hicho. Ndio nilikuwa mwaka 90, sijui utakuwa unajua. Ndio nilienda Dodoma. Kwa hiyo mtu ni mwema. Mimi nilikuwa simjui. Ai sana pendwa. Wewe nenda kwenye mjimbo ila Arumeru Magharibi. Elias anapendwa sana sana sana. Hii mikutano unayoiona ya kwangu siwezi kufanya bila kumuona Elias. Akipiga tu, unajua message ile wale wenye zile simu, Elias anatuma tu, watu wanajitokeza. Hii ni baraka. Hebu tumshangilie. Mtu asikudanganye kuhusu huyu. Huyu bwana ni mwamba, na mimi nitampigania. Nitakuwa naye kwa sababu huyu baba anapenda maendeleo. Mimi binafsi nataka maendeleo, sitaki babaishaji, sitaki unafiki. Mimi roho yangu ni safi. Mtu mzuri ni mzuri. Elias ni mtu mwema sana, anapenda watu wote. Kwa hiyo naomba ndugu zanguni nimtambulize kwamba ndio meneja kampeni wangu, tutakuwa na yeye, atanisaidia kuhakikisha kwamba anahamasisha watu kuja kwenye kampeni katika kata zote. Na ni mtu ana shughuli nyingi sana. Huwezi kuamini amenikaribisha shughuli zake Dar es Salaam. Ingekuwa ni mimi nisingekuja. Ana shughuli nyingi, biashara kubwa kubwa za kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo sio mtu, hebu simama wakuone. Huyu ni tajiri bwana. Lakini utajiri wake hata moyo wake ni tajiri. Lakini ndugu zangu mtanisamehe, lakini lazima niseme mtu mmoja muhimu katika maisha yangu. Tangu 2019 kuna mama mmoja muhimu sana katika jimbo la Arumeru Magharibi, siwezi kumsahau. Mama Kokan. Najua huwezi kusimama lakini watu wanakufahamu. Huyu mama ni mwamba wa siasa. Anapenda watu wake, anapenda chama, anapenda Chama cha Mapinduzi, anapenda amani, lakini kikubwa zaidi anapenda watu wa Olturoto. Huyu mama mheshimuni sana. Mama wangu mimi nakuombea Mungu uendelee kuwa na maisha marefu. Huyu mama amenipigania sana, na saa nyingine nimechanganyikiwa, naenda kwake ananiambia subiri, Mungu hajakubali. Ikifika wakati wa Mungu hakuna atakayepinga, na imefika wakati wa Mungu, ndio leo niko hapa mama wangu. Nakushukuru sana. Lakini pamoja na Jorwa, yuko Jorwa anaitwa Jorwa, mimi sisemi, lakini mtu mwema. Mpigeni makofi Jorwa, sijui yuko wapi. Huyu msimuone huyu bwana.
Huyu ni mwamba huyu wa siasa. Nimalizie tu hapo kwamba ni mtu mwema. Nikija Baraka nitakusemea baadaye. Ndugu zangu, niseme kitu kimoja. Tuko hapa kwa ajili ya kampeni na tunaenda tarehe 29 kupiga kura kwa ajili ya rais, wabunge na madiwani. Lalasha ameelezea vizuri, sina haja ya kurudia. Lakini niwaambie ndugu zangu wa wananchi wa Olturoto, twende tukajitokeze na kushawishi watu kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan kupata kura za ndio nyingi sana. Huyu mama amefanya mambo mengi mliona katika jimbo letu la Arumeru Magharibi. Ameimarisha miundombinu ya elimu, ameimarisha miundombinu ya afya, barabara, umeme, mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Lakini kikubwa zaidi ametuunganisha kimataifa, ameleta demokrasia halali, lakini pia ameimarisha sekta moja muhimu sana inaitwa ya utalii. Nadhani mlisikia Royal Tours. Sasa hivi tunapata hela nyingi kutoka na Royal Tours. Kwa ndugu zangu ni wana Olturoto, naombeni kwa unyenyekevu mkubwa tujitokeze tukapige kura tarehe 29. Tuhamasishe ndugu zetu wote tukatoe kura nyingi za kutosha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaambie kitu kimoja, siri kubwa. Huyu rais akichaguliwa na nguvu kubwa, lakini pia naangalia ni watu gani wamempa kura ili aweze pia kuhakikisha kwamba wanapata msaada kwa mbunge na kwa watu wale. Kwa hiyo nawaambia hivi, huyu mama twendeni tukajitokeze tukampa kura zote Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na mgombea mwenza Balozi Mheshimiwa Daktari Nchimbi. Ni ngapi wataenda kumpa Mama Samia kura? Shukuru sana. Ni ngapi wataenda kumpa na Nchimbi kura? Lakini msimsahau Dr. Johannes Lembulung Lukumay. Narudia kusema sina Mbulung, lakini naombeni mnipe kura kwa sababu mimi niwaambie kitu, sitaki maneno mengi. Mimi ni mtu wa vitendo. Hata jana nilimwambia Mheshimiwa Nchimbi Olturoto, mimi ni mtu wa vitendo. Kwenu mimi siahidi, tuahidi barabara. Miundombinu hii ni hatari sana katika hii kata. Niwaambie kitu kimoja. Tuna bahati kubwa sana katika hili jimbo la Arumeru Magharibi. Tuna mitambo ya barabara. Juzi nilifuatilia nikakuta kati ya mitambo mitatu mikubwa, moja una shida kutengenezwa milioni 25 mpaka 30. Hivi kweli ukiniona na Elias na watu wengine tutashindwa kutoa milioni 25 30 kutengeneza barabara? Tutahakikisha tutatengeneza barabara za Olturoto kwenye vitongoji vyote. Hizo barabara zipitika kwa wakati wote. Hiyo nitawahakikishia, iko chini ya uwezo wetu. Tutahakikisha mitambo yetu haikodishwi tena kwenda sijui Longido, kwenda Ngorongoro, kabla barabara zetu hazijawa tayari. Wananchi wa Olturoto, mna matatizo mengi, lakini tuanze na nini? Miundo mbinu ya barabara, sababu ndio kila kitu katika maisha yetu. Sasa niseme nini? Sina, nina mengi, lakini tutaongea tutakapoendelea. Naombeni niruhusu nimkaribishe Baraka aje hapa ili aweze kuongea na wananchi. Kabla sijamruhusu aongee na wananchi wake, nimsemee kuhusu Baraka. Baraka, mimi ni mtu kidogo nina tabia ya ajabu sana. Katika hili jimbo nimepeleka vijana zaidi ya 22 katika mfumo wa serikali ndani na nje ya nchi. Sasa Baraka ni kijana mzuri. Baraka ni kijana mwema sana. Baraka ni kijana amelelewa vizuri, sijui hata amelelewaje, lakini ni msomi mzuri. Huyu kijana sio tu ana digrii ya kwanza, ana digrii ya pili katika masuala ya ualimu. Lakini kichwa chake kimekaa zaidi kuliko hiyo digrii. Na uzuri wa hiki kichwa, anapenda watu wake. Mlishuhudia akitengeneza barabara. Nakumbuka mwaka 2019 nilipotoka Uingereza, huyu bwana ndio wa kwanza kunitambulisha siasa za Tanzania, nilikuwa sijui. Tukatengeneza hii barabara inaitwa Kivuvuni, inaitwa nini ile barabara? Mimi hajawaambia tumetengeneza, nimetoa hela. Ni Baraka huyu hapa. Wakati hata sijui naenda wapi. Lakini Baraka kanishawishi, tukapita huko.
Lakini niwaambie kitu kimoja, Baraka, na wewe ujitahidi ujiongeze. Nikiwa mkuu wa chuo alikuja ofisini kwangu nikaongea naye, nitaka Baraka ateuliwe katika serikali hii, sababu ni hazina kubwa. Unajua, tuacheni haya mambo ya ajabu ajabu, lakini tumpe mtu haki. Hiki kichwa ni kizuri, anakijua jimbo. Jana nimesikitika, nilikuwa naongea sehemu nikamkosa Baraka. Ni angeweza kuongea kuhusu mitandao ya barabara ya jimbo la Arumeru Magharibi. Anaelewa kwenye fingertips, kwenye mikono, shida za watu wote, sio kata yenu ya Olturoto, Arumeru nzima. Kumbe nikaja kujua kwamba alikuwa mwenyekiti wa halmashauri, kwanza alikuwa makamu, baadaye akawa mwenyekiti, lakini sio haitoshi, anapenda watu wake. Mlishuhudia pambana kutengeneza barabara, mlishuhudia shule, na shule yako Mheshimiwa Baraka nimemweka katika utaratibu wa maabara. Kwa hiyo naomba nimkaribishe aongee na nimuombee kura. Mpeni Baraka kura zote, hamtajutia. Kwa hiyo ndugu wananchi, niwaombe tumpe Baraka kura zote. Baada ya Mama Samia na mimi, tumpe Baraka kura zote. Lakini tusiishie hapo ndugu zanguni, tuwape madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi kura zote za ndio tarehe 29 mwezi wa 10. Lakini kikubwa zaidi ndugu zanguni, tuwahamasishe watu wajitokeze kwenda kupiga kura. Tusipowahamasisha hiyo sio sawa, hawatajitokeza. Kwa heshima kubwa ndugu zanguni, naomba sasa nimkaribishe Baraka uongee. Kuna watu wako tunakuamini, na nikuhakikishie tu kwamba una support yangu kubwa sana katika Olturoto, na utakapoteuliwa utajua utapata kura. Ukae na kamati yako ya ODC, mweke vipaumbele vya kwenu vya Olturoto, kata ya Olturoto, unipeleka kwa chama alafu niletee nakala. Kwa haya machache ndugu zangu, nawashukuru sana kunisikiliza na mtanisamehe kwa kuchukua muda mrefu, lakini nadhani ilikuwa ni muhimu kuongea. Asanteni sana.
CCM hoye! Olturoto safi! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Wajumbe wa kamati ya siasa ngazi yetu ya wilaya kwa pamoja kiongozwa na Mheshimiwa Laigwana Nisela pamoja na kaka yangu Lalashe Menyali, lakini pia mjumbe wa mkutano mkuu taifa Mheshimiwa Mejooli pamoja na wazee wetu wa shauri, mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya pamoja na katibu wake, mwenyekiti wa waheshimiwa wateule wenzangu madiwani wote kwa pamoja, lakini pia mwenyekiti wa CCM kata ya Olturoto, katibu na safu yote ya uongozi kata ya Olturoto. CCM safi! CCM juu! Kwanza niwashukuru sana mlioacha shughuli zenu wote mkaja kusikiliza sera imara kabisa na thabiti za Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru mno, Mungu awabariki. Tunafahamu wapo watu mbalimbali leo wana shughuli nyingi sana, kuna shughuli ziko nyingi za kijamii, lakini tunaamini kwa Olturoto tunafahamiana, hawa hawa waliopo wanatosha kubeba mezi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza kuzungumza kwa ufupi sana, kipekee niwashukuru sana waheshimiwa wenzangu. Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba tusimame kwa pamoja wote. Mungu awabariki sana. Nimejisikia kunenepa kabisa. Wako waliochelewa, dada yangu Faudhia, lakini pia yuko kaka yangu diwani wa Kiranyi, kaka yangu Elias. Nakushukuru sana. Lakini pia nishukuru pia na wenye viti wa vijiji na waona katikati yetu na wa vitongoji na mabalozi na wananchi wote kwa ujumla. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru sana sana rafiki yangu wa karibu sana Elias Steven Lukumay. Kaacha shughuli zake zote, katoka Dar es Salaam kuja Olturoto kuniunga mkono. Tumpigie makofi mengi sana, mengi mno. Huyu ni rafiki wa Olturoto, sio rafiki wa Baraka, rafiki wa tumesikia leo asema hapa, na nitamfuatilia mguu kwa mguu, unyo kwa. Lakini pia Mheshimiwa mbunge, nikushukuru sana. Kwa unajua umebana, sikujua ungeweza kufika. Nikushukuru sana umefika na umezungumza na watu hawa, na ulioyazungumza mimi huwa siandiki, nimesha noti huku. Kwa hiyo nitaanza, yani hapa hapa naanza leo leo. Hapa hapa. CCM safi. Na wote kwa ujumla natambua uwepo wenu. Lakini pia nishukuru sana hamasa imekuwa chachu ya maendeleo. Mungu awabariki sana. Lakini pia vijana wenzangu, Leo unajua alikuwa na shughuli yao ya masuala ya rika. Je, mayanda yengai. Baada ya kusema hayo, yako mengi yamefanyika Olturoto, na mimi sitakuwa muumini wa kuyarudia. Nimeyazungumza na mmeyaona kwa macho, sitarudia hata moja.